254 Base ya burudani Trends. KassimNaDjvycek.
Sosuun, uko fiti?
Fiti sana.
Nikukaribisha roho safi hizi pande za magharibi mwa Kenya, Radio Simba, Base 254 ndio show.
Yeah. Nimefurahi, asante sana kunikaribisha manze. Sijangoja kuja huko nikuwe hapo live.
Oh, that's nice.
Nifike tu hapo yani kwa interview ya one on one, yeah.
Ah, unakaribisha hapa ni nyumbani zaidi, okay? Eh, bwana, naona mwaka umeweza kuanza na fujo sana.
Unajua I'm not, mimi nimekuanga independent artist.
Yeah, I understand.
Hiyo ndio kitu watu wengi wanga wajui. Hata time kulikuwa na grandpa nini, mimi nimekuwa tu independent.
Yes.
Sijai sainiwa under any label. Not because of anything, lakini mimi sema kila saa naonanga ni kama it's so expensive for me kusainiwa under label. Sijui kama watu wanaelewa, lakini naonanga industry yetu iko na vitu mingi sana zinafaa zifanyiwe kazi.
Yes.
Maanake ukiwa kwa label ndio umejulikana, jina ni kubwa, unaenda mashow kubwa, lakini pesa mingi sana za kukuendeleza mbele zofanya kuenda tena kwa kampuni. Yani naweza sema nimekuwa yani the consistency haijakuwa tu ya kukaa. Nimekuwa nikifanya project lakini sijakuwa nikipata producer kutoka naye one on one.
Oh yeah, I understand, I understand.
Yani producer wengi wenye unafanya nao kazi wako signed under kampuni.
Hawaja
So ukiwa hapo unafanya naye kazi pia ako na kazi za kampuni inakuweka nyuma kiasi. Lakini this time round I'm just ready, man. Yeah.
So sasa umepata producer ambaye utakuwa unafanya kazi naye ambaye anakuelewa wewe kama Sosuun, umepata producer kama huyo?
Kabisa kabisa. Nimepata, alafu venye nimempata sasa nimepata tena maproducer wengine hadi nje wananipigia sana, wanataka kunitumia tracks nifanye kazi.
Yes. Okay.
Unajua Kassim, one thing mimi wanga tu sisemi, mi I'm just one of the best rappers.
Yeah.
Yeah, it doesn't matter male or female. Na nataka yani sana hata the best rappers male wenye watu wengi wanawajua nifanye nao track moja, mbili, tatu, yani watu waone huo uwezo. Unajua nina mashabiki wengi sana wananiambia Sosuun, Sosuun, yani saa nyingine na feel ni kama yani nimewaangusha, lakini I believe sana this 2020, yani this I'm gonna say it, yani I'm just the best rapper there is here and I'm going to be. Najua tu Kassim, it's very hard for a female artist to make it. Unajua watu wanakuona wanaona, ai, wanaona huwezi kuwa unaandika mistari kama hizi, pengine bwanako anakuandikia ama nini, unaona, yani mawazo yao yalivyo.
I understand. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini kama usema kama unafikiria hivyo, wewe niite kwenye track, nikuje studio yenu niandike hapo, kama huyu bwanangu hayuko, alafu hayuko, alafu nikanyage kwa hiyo track yako.
Yeah. Yeah, I understand. Now pia Sosuun, unajua wewe na Kenrazy nyinyi wapenzi na mmekaa sana mnafanya kazi pamoja zaidi pia.
Yeah.
Do you share something like mkiwa mmeketi mnaweza lala usiku labda kidogo mfikirie, "Hey babe, kesho tufanye kama nilikuwa nacheki video fulani vile ya Baby Boo ile ngoma na cheki vile vile mnafanya."
Yeah.
Mna enjoy sana nyinyi wawili, eh?
Yeah. Sana sana. Sijui hata ama unasema kwenye gani wewe Kassim?
Usielewe vibaya, kuenjoy kufanya kazi, kiusanii yani.
Sisi yani tumezoeana sana. Sisi yani tumesikiana kwanza tukiwa high school, sisi yani tukiwa tu watoto, acha niseme.
Okay. Okay.
So kili first of all, mi naambia kila mtu hapo nje mwenye ina couple, ina relationship, yani someone lazima akuwe rafiki yako kwanza.
Yeah, that's true.
Akuelewe vitu zenye unapenda, vitu zenye hupendi, alafu ajue kila saa mambo yatakuwa tu yamenyooka, unajua.
Yes.
Ajue kila kuna wakati mwingine uko hivi, kuna wakati mwingine uko hivi, lakini percentage kubwa sana ni uzuri wako, heshima yako, tunavyoheshimiana katika kazi.
Okay.
Ikifika ni kazi huwezi pata tumepatana patana sijui nini, uko wapi nini, no. That's the only thing that inatupatia room to grow. Na hii sijui kama yani hakuna much company ina enjoy kama company ya kukuwa around Kenrazy as an artist, as a husband, as a father.
Sasa okay.
He's such an inspiration. Hata kwa watu wengi wenye wamefanya naye kazi, you can tell, akina Visita, kina Rapjamu from way before, hawa watu wenye wamekuwa around Kenrazy, somehow right now they are people in the industry.
Yeah.
Na huwezi forget mahali penye umetoka. Even video directors, tuna work nao, hujawahi wasikia ama hujawahi ona, lakini the moment we put our heads together, unaona results zenye they are not nini.
Yeah.
And I just want to show people mimi yenye niko nayo, mi hata Kassim sijatoa bado, yani bado na feel sijaonyesha talent yangu mahali inafika venye inafaa.
Okay. Sosuun, labda kidogo katika baadhi ya wasanii wa kike hapa nchini Kenya, kwa sababu ukiangalia zaidi sasa hivi, ukiangalia kama 2019 2020, ukitaja Sosuun utaangalia hapa labda kuna Nadia na wengine kidogo kidogo pia kina Nyota Ndogo ni long time na hiyo ametulia sana. Labda unahisi kwa nini kuna uchache wa warembo kuimba hapa nchini Kenya? Unahisi challenge ni gani zaidi?
You know, this is why hata of late watu hawajakuwa wakiniona mostly nikienda for interviews, because mimi one artist who sijali sana kama mtu atanipenda ama atanipenda, na siwezi weka image fulani wewe unipende.
Yes. Okay.
Unaona? Mimi nitakuwa mimi wakati wowote, na mimi husema the truth all the time. Kenyan industry for the female artist. Unajua mwanamke lazima uko mbele ya TV, lazima upendeze, lazima uwe na nywele nzuri, lazima uvalie vizuri. Yaani ile tu unapendeza. Lakini sasa industry yetu inashinda sana. Yaani wakati unatokea hivyo, iwe ni DJs, iwe ni nani, watu wanaanza kusahau art yako. Watu wanataka wakuje kwa house parties, ukikataa yanajendanga. Unaona? Mimi I'm here to do my music. Na mimi unajua most female artists don't say this. Female artists get text messages zenye very, very weird from people that you don't even expect.
You don't expect, okay?
Unaona? Tuko na you don't even expect. Watu wenye una feel huyu ndio mtu anafaa na support kabisa, jinsi anavyo support male artists and whatever. Lakini the reaction they give us, it's not much more sexual. Let me just say that. Unajua hiyo, that's not a bad word kwa radio, you see.
Ile social beat ya kwamba pia anauliziwa, yani mtu hata kukuchezea ngoma labda kama DJ mwambie, "Eh bana Vycek, ngoma yangu ndio hiyo nataka unichezee." Vycek anasema sasa Sosuun, na najua kabisa wewe una bwana yako Kenrazy.
Very common. Alafu unajua mimi nimekuwa around studio, kisha na pia mwenyewe unapata una mahusiano yako yanaharibika, unashindwa uende wapi.
Yes.
So inakuwa it's very challenging. I think it's very challenging and it's something very, very, very serious that we need female artists wenye wako popular sahii kama mimi, Nadia, Vivian, hata ni kama wako karibu si wengi kama venye unaweza sema
Yeah, I understand. I get it. I understand. Yeah. Na ukiangalia nyote tena mko na mahusiano tena serious relationships, lakini watu bado.
bado bado bado. Sasa alafu unajua shida ni nini, Kassim?
Yes.
Unakata, yani artist akijaribu kusema no, that is not why I'm here. Ati, hi, I have a new song, ni kama mnaweza ni release, nimewatumia email, nimepata, yani kitu inakuwa ni can you come to our offices, we sit down and see how we can do it and see how we can do it. Huwa na Davido mna download muziki tu huko mnaweka kitu kwa ofisi. Why are you telling female artists to come?
Lakini za Sosuun.
Yeah. It's very bad. It's very bad.
Ah, yeah, I understand.
I hope our artists wengine females wenye wako top right now, they can speak out.
I get you.
And you can be, si tunaweza unajua kasi maybe sasa unaweza kuwa na mtoto mdogo msichana hujui atakuwa nini.
Yeah, I understand. That's true.
But akigrow na find mtu mwenye anaweza look up to, it's very good for us.
That's true.
We have to do something about it.
I understand. I get you, Sosuun.
Yeah.
DJ Vycek hapa niko naye anataka swali kuuliza swali moja hivi.
Yeah.
Sosuun, mambo?
Fiti sana sasa.
Poa sana, nashukuru manze. Hivi nilikuwa na swali, umezungumzia na umemention points za maana sana kuhusiana na haya maswala ya artist wa kike kwenye industry. Kuna swali nyingine ambayo huwaga linazungumziwa kila wakati, swala la royalties na pia bodi ya serikali ambayo ina govern mziki wetu wa Kenya.
Yeah.
What do you have to say about the body that is governing now that tunaambiwa PRISK zote kama PRISK, MCSK zilikuja pamoja zikaunda bodi moja? What can you say about yeah.
You know the only thing, me, this is why I say all the time, I avoid like nowadays even going to the interviews because I just feel I'm a different artist and I speak what I see.
Naam.
Yes.
So personally, me, I just feel the percentage of corruption in our country is too high. Even for government, the scandals we hear about corruption is too high. So there's no way to find in the higher power there's so much corruption. Na vitu kama royalties hizi ni kama tu subordinate, ni vitu ziko chini yake, haziwezi kosa the same.
Naam, naam, kweli.
Unaona?
Kweli.
So the only thing I can say is personally mimi encourage sana, sijui kama iko ama ni kitu inaendelea, but me I prefer Kenyan artists, Kenyan DJs, managers, studios to be paying tax.
Naam.
Mm.
Yani na feel hivyo kabisa, because once you pay tax, the government ita pay attention.
Na una
Hii biashara kuna venye inaingiza pesa kwa serikali, kwa hivyo inafaa iangaliwe. You see, it's very hard for the government to check on something yenye hawako sure.
Naam.
Hawa wako hapa ndani ni akina nani? Hawa wenye wanaoperate pesa hawa wasanii ni akina nani?
Okay.
So the only thing I can encourage ni waanze kutu, mimi I'm okay.
Yes.
Hata kama ni whatever, according to your income na your net worth, you should start paying tax.
Naam.
Once you
Yeah.
Wow.
start paying tax, lazima ufuatilie kazi yako venye Inafanyika na lazima serikali ikuprotect from that because they are gaining from it na inaonekana mnajenga uchumi.
Yeah. Very true.
So all these days, MCs, all of us wenye wako kwa entertainment, it's good watuwekee tax, we start paying vizuri, vitu zinaonekana live.
Nice.
Yeah.
Nice, nice. That's nice.
Nice.
I like vile unaweka vitu wazi zaidi. Najua ufichage fichage, unaongea paruanja, unaachia vitu vile ziko zaidi, okay? Sasa Sosuun, labda for this year, apart from hii collab umeweza kufanya na Timmy, labda kuna other collab, labda tuone ingia labda East Africa, unaweza ingia UG, unaweza ingia zile pande za TZ labda, ama pia hata Africa. Kuna mpango kama huo for this year?
My dream so much right now.
Yes.
Najua mimi yani mimi so much na najua it's almost people might see it as impossible something.
Yes.
But unajua if you understand kuacha. Mimi personally I think right now Diamond is the biggest, biggest artist in Africa. I don't care watu wakisema Burna Boy, yes, is doing well and whatever, lakini kutoka na lugha ya Kiswahili.
Yes.
Unajua Burna Boy is doing it in English, unaona?
Kwa hivyo kivyako wewe.
According to me, I think I feel and I think he's the biggest artist right now. Mi dream yangu ni, yani I don't know manze Kassim, but I really wish I could work with that guy. Unaona?
Okay.
And I know, yani dream zangu ziko mbali sana, yani ziko mbele sana hadi mtu hawezi envision. Unaona?
Okay.
But I'm just thinking, mi namwangalia naona anavyofanya. Unajua Kiswahili kupenya kabisa Afrika, country Afrika nzima iongee Kiswahili, lakini kumwona anapojaza mashow huko Makamerun, wapi wapi, yani that guy has done too much.
I get it, I get it.
Na yeah, I hope na mtaani, I hope to work with Khaligraph, but I know it's gonna happen.
Okay.
I think pengine nimekuibia siri. Yeah, but yeah.
Yeah, that's nice, that's nice. Na so far so good, apart from unaweza nitajia kama wasanii watano hivi ambao nakubali zaidi wa kike apart from wewe pale ndani, labda msanii gani unaweza kama pia amefanya kazi nzuri zaidi wa kike, especially to your line?
Yeah. I think I can do something very good na Jovial.
Yes.
I think Jovial is really, really talented. Alafu Vanessa Mdee.
Okay.
Vanessa Mdee is talented.
Yeah.
Alafu when it comes to rappers, ni wachache, lakini I hope sana nipate mtu mwenye mimi mwenyewe naweza sema, unajua mimi siki niseme huyu yani kafanya kitu cha maana, lakini from that I think Vivian is a good artist.
Yeah. Vivian, yes.
I think Bongo there is this guy called Ruby, there's Nandi.
Ruby, yeah. Yeah.
Yeah.
Ruby and Nandi, yeah, wako vizuri sana sana sana. And Rosa Ree. I think mimi na Rosa Ree tunaweza tengeneza track poa sana.
Yeah. That's
Moto sana.
Yeah.
moto sana. By the way, Rosa Ree hata inaifeel. Hiyo collab ni kama naiona vile.
Nilikuwa naiona.
Ni kama hiyo collab naiona yani inakuja yani. Hiyo nimepredict personally.
Mkali.
Hiyo itakuwa kubwa sana.
Kwani ukisema nani ndio kusema DJ anafaa finya hapo pu, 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 pu.
Nani ndio kusema?
Kabisa kabisa.
Unajua track imependwa sana na mafans na unajua yani kitu yenye naona sana kwa DM yangu ni wananiambia sasa msiache, sasa msiache, yani they always know nyamaza kwa hiyo, and I really feel bad yani about it.
Yeah. Yeah.
Yani wako tu, sasa please usituache usipotee, usipotee, usipotee.
Yeah. Ile
Yeah, ni track, Finn is really talented na venye nilimwambia tufanye hiyo track, he was so willing to.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So venye unajua yani wakati kaa huo hata nilikuwa nimenyamaza for a minute.
Yeah.
But still nikimwambia tufanye ngoma anajua yani. Unajua hiyo ni Sosuun, yani anakuja faster, we did something amazing, tulifanya video poa, inapokelewa vizuri.
Yeah. That's nice.
Thank you Kassim for playing it, keep on supporting. Siwezi move by the way bila mimi kucheza muziki.
Yeah.
Siwezi move. Unaona, thank you so much.
Okay. Sasa Sosuun, asante zaidi. Labda nawaambiaje mafans wako hizi pande za Western Kenya, Rift Valley na namna gani?
Unajua first of all, me I'm from Western Kenya.
Okay.
Napenda sana watu wangu. I want them to support me whether we like it or not.
Okay.
Kenya ni country iko na different, niseme vipi, we are different tribes and we are one Kenya still, but kila mtu hawezi sahau kwao and we see it every day. Me, I'm a Luhya and I'm very proud of it.
Wow.
I want my people from Western to support me, to love me and know that manzeni as a female rapper, very Western there's a female rapper mwenye ana represent hiyo, you know, me, I'm so in love, I'm so in love with my place na Kenya as a whole. Thank you so much, Kassim.
Okay.
And then to support na appreciate sana.
Okay. Sawa sawa. Kazi nzuri sana Sosuun.
Yeah, asante sana.
Okay, karibu sana.
Yeah,
Kasabuni,